Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Leo tupo na umoja wa vijana kutoka wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma. Wamekuja kujionea wenyewe mradi wa SGR unavyoendelea kutoka kilomita 0 mpaka huko tunavyoendelea, na sasa tunaelekea stesheni ya Soga wakajionea wenyewe maendeleo ya mradi unaendelea vipi na ni yapi watapata kujifunza kutokana na mradi wa SGR, reli ya kisasa. Naitwa Aziza Charles, jumuika nami.
Ziara hii ya UVCCM mkoa wa Dodoma imepokelewa na mwenyeji wao meneja mradi wa SGR kwa kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro, Mhandisi Ayubu Mdachi, ambaye ametumia nafasi hiyo kuwaelezea kwa kina kuhusu ujenzi wa daraja hili lenye urefu wa ujumla ya kilomita 2.5.
Zina takriban nguzo 12 zimeenda chini urefu wa mita 32 hadi 33. Baada ya hapo kukajengwa kitako chenye mita 2.5, alafu ndio ikaja ikasimamishwa hii hapa, na ndio approximate kama cubic mita 700 za zege grade 50. Nimesimamisha hapa ili niwaoneshe hizo gada. Kuna hizo unaona kama bimu, si kitaalamu tunaita girders. Hizo ni precast post tensions. Yaani unamwaga zege, tunatengeneza hapa hapa, unamwaga zege, alafu kuna vitu inaitwa tendons, unazivuta kwenye nguvu fulani, kwenye force fulani. Force iliyotumika hapo ni 2200 kilonewton, 2200 kilonewton. Na kuna tendon tofauti zinawekwa, kuna kamba tofauti, nyaya zinawekwa ili kuweza kuhimili huo mzigo utakao kuja kubeba.
Baadhi ya vijana wa Chama cha Mapinduzi walioambatana na Mhandisi Ayubu Mdachi wakapata nafasi ya kuzungumzia kuhusu mradi huu mkubwa wa kihistoria.
Kwa majina naitwa Aloisi Mchinjaa. Tumetembelea mradi wa treni ya umeme. Kiukweli tumejionea namna ambavyo serikali yetu imejitoa kuleta maendeleo kwenye hii nchi. Ni mradi ambao unagharimu fedha nyingi kweli. Kwa hiyo hatuna budi kuipongeza serikali, hatuna budi kumpongeza rais wetu wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli kwa usimamizi bora kabisa na uongozi makini ambao ndio unaopelekea maendeleo ya nchi yetu na kufikia na sisi kuwa na treni inayotumia umeme kama ambavyo mataifa ya wenzetu yaliyoendelea yanatumia treni ya umeme.
Mhandisi Ayubu Mdachi akiwa na ugeni huu wakafika katika stesheni ya Soga mkoani Pwani, stesheni ambayo ujenzi wake umefikia katika hatua za mwisho kabisa, na kutoa maelezo haya.
Na mnazoona hizo ndo siding ambayo tulikuwa tunaongea. Ile kule ni main line ambayo ina kilomita 200, 205 kuanzia Dar es Salaam hadi Morogoro. Hizi hapa kwa ujumla wake kwenye kila station zina kilomita 95. Ndio maana nikakwambia mradi huu una jumla kilomita 300, kwamba 205 na hizi 95. Kwa hiyo ina maana abiria watakuwa wanakuja hapo, wanashuka, wanapitia kwenye nani, kwenye station yetu, wanaondoka. Wengine watakuwa wanaingia, wanakuja wanakaa kwenye hizi facade, hii tunaita facade. Wanasubiri hapa kwa sababu utakuwa unajua kwa teknolojia ambayo tutakuwa tunatumia, utakuwa unajua treni yako itaondoka baada ya dakika 2 zijazo, au saa 4 kamili asubuhi treni inaondoka. Kwa hiyo itakuwa haina haja ufike hapa saa 12 asubuhi wakati treni inaondoka. Kwa hiyo once ukifika treni yetu imefika na wewe unaondoka.
Mpenzi mtazamaji wa Reli TV, kama unavyoona safari yetu inaendelea, na hapa tuko katika stesheni mpya inayoendelea na ujenzi ya Soga, na tupo na vijana wa UVCCM kutokea Chamwino mkoani Dodoma, na hapa nipo na mmoja wa vijana hao. Unaweza ukajitambulisha tafadhali?
Asante sana. Kwa majina naitwa Emmanuel Nyimbo, mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu nikiwakilisha kundi la vijana wa UVCCM. Kwa kweli safari ni nzuri na tunafarijika kuona matunda ya nchi yetu namna tunavyoendelea kupiga hatua. Vijana wa Kitanzania, ninachokiomba kwao ni kuendelea kuisupport serikali yetu iliyoko madarakani. Sisemi kwa sababu nimevaa nguo za kijani au mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi, nasema kutokana na maendeleo na mipango madhubuti tunayoiona ya taifa letu tunapoendelea kusonga mbele.
Mpenzi mtazamaji, nilikuwa na kaka Emmanuel kutoka UVCCM wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma. Endelea kuitazama Reli TV, safari bado inaendelea. Mpenzi mtazamaji, unaendelea kuangalia Reli TV na leo tupo katika wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro, ambapo jana tulikuwa na mhandisi Mdachi. Yeye alieleza mengi sana kutokea Dar es Salaam mpaka katika kipande cha Soga. Leo tutakuwa na mhandisi Christopher Mangwela katika mkoa huu wa Morogoro. Atapata kutudadavulia vitu vingi sana vinavyoendelea katika ujenzi wa SGR. Bado nipo na vijana wa UVCCM kutoka wilaya Chamwino mkoani Dodoma.
Hapa tulipo tuko kwenye eneo la Mafuru, wilaya ya Mvomero. Sehemu hii maarufu sana kama Mafuru Hill ama Mlima Mafuru. Wengine wanapenda kuita safu ya milima ya Mafuru. Tuko wilaya ya Mvomero, mkoa wa Morogoro. Sehemu tulipo hapa kuna shughuli kubwa mbili ama tatu zinazoendelea. Shughuli kubwa ni ya uchimbaji ama utafutaji mawe kwa ajili ya shughuli mbalimbali za mradi. Shughuli ya pili, tuna crushing plant au mashine ya kusaga jiwe katika saizi mbalimbali ambazo zinatumika, saizi za mawe ambazo zitakuja kutumika katika ujenzi wetu wa reli ya kisasa. Sehemu kubwa ya mawe ambayo tunayatumia katika kilomita 120 za kwanza katika mradi wa kipande hiki cha pili, tunazungumzia hapa tulipo Mvomero mpaka sehemu moja inaitwa Kidete, zaidi ya kilomita 120. Tunatarajia tutalisha mawe kutoka katika mlima huu ama kutoka katika mtambo ambao tunaona mbele yetu.
Mtazamaji, safari ikaendelea na kufika umbali wa kilomita 278 mahali ambapo kazi ya uchorongaji mahandaki inaendelea, ambapo hadi sasa ni zaidi ya kilomita 1 imechorongwa kwenye mlima huu mrefu ambao utakuwa na handaki refu kuliko yote kati ya manne. Huku mhandisi Saidi Nasoro ambaye ni msimamizi wa handaki hili namba 2 akigusia kuhusu kazi mbalimbali zinazoendelea.
Naitwa Mhandisi Said Nasoro, mimi ni msimamizi wa handaki namba 2 ambayo lina kilomita 1 na mita 31. Lote limeshaisha. Kwa ujio huu wa leo wa vijana wa CCM imetufurahisha sana, kwa sababu vijana wanatakiwa wajifunze mengi sana, kwa sababu wenzetu Waturuki wanafanya kazi usiku na mchana, wako commitment na kazi. Kwa mantikio vijana wa CCM na wao wawe commitment na kazi, sio wakae tu kwamba kusubiri ajira. Wenzetu hapo wanafanya kazi usiku na mchana, wanakuwa tayari, wanajitolea. Kwa mantikio, yani tungeomba vijana wenzetu nao wafanye kazi kama hivi, na mainjinia vijana vile vile wajitume kama wanavyofanya mainjinia wengine.
Kwa majina naitwa Engineer Christopher Mangwela, ni meneja mradi msaidizi wa kipande cha SGR kutoka Morogoro, Dodoma mpaka Makutupora. Leo hii tumebahatika kupata ugeni kutoka Umoja wa Vijana wa CCM mkoa wa Dodoma, wakiongozwa na mwenyekiti na katibu wao ambao walipata fursa ya kutembelea mradi wetu. Wageni wetu walianza kutembelea mradi wetu kutokea Dar es Salaam mpaka Morogoro kwa kipande cha kwanza cha SGR, na leo hii wamekuja kutembelea kipande cha pili cha kuanzia Morogoro mpaka Makutupora. Wameweza kushuhudia kazi mbalimbali ambazo zinaendelea kufanywa na mradi huu. Wameshuhudia jitihada kubwa ambazo zimewekezwa zimefanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ujenzi wa mradi wa reli ya kisasa maarufu kama standard gauge. Lakini pia timu hii imeweza kubahatika kuona maeneo mbalimbali ya mradi ikiwemo eneo hapa ambalo tumesimama katika andaki namba 2. Andaki ambalo tunatarajia baada ya kukamilika kwake litakuwa andaki kubwa sana ama refu katika nchi yetu ya Tanzania. Andaki ambalo litaanza likifuatiwa na maandaki mengine likiwemo lile andaki maarufu la Tazara ambalo lina kama mita 850. Wameweza kuona ni namna gani mahinjinia hasa wazawa wanavyoweza kufanya kazi hii wakisimamia mradi mkandarasi ambaye ni mtu wa nje, ni mgeni. Hakika tumepata pia changamoto na mawazo mbalimbali Kuna masuala mengi ambayo walikuwa wakiuliza na changamoto kadhaa ambazo kwetu kweli tulikuwa tukikutana nazo, lakini pia zimetupa hamasa ya kuweza kuzifanyia kazi na baadaye kuboresha mradi wetu kwa zaidi ya kile kiwango tunachotarajia.
Mtazamaji, baadhi ya vijana wa UVCCM mkoa wa Dodoma wakapata nafasi ya kutoa neno kuhusu kile walichokiona.
Naitwa Peter Dafi, ni katibu wa vijana wilaya ya Chamwino. Kwanza kabisa ni shukuru uongozi mzima wa YAPI, lakini pia nimshukuru mkurugenzi mkuu wa Reli Tanzania ndugu Kadogosa, kwa maana wametupokea vizuri na wamehakikisha tunafanya ziara hii salama salmini mpaka hapa tulipofikia. Jana tulianza ziara yetu kutoka Dar es Salaam. Tumeangalia mradi kuanzia inapotengenezwa station ya kwanza, station kuu pale Dar es Salaam, lakini tumeendelea pia kutembea kwa kutizama mradi kwa njia yote, kwa maana tumetizama mahandaki, leo tumetazama handaki, jana tumetazama madaraja makubwa, tumetazama ile flyover, kwa maana ile daraja la juu ambako reli itapita na kadhalika na kadhalika. Kimsingi ambacho tumejifunza ni kwamba sasa Tanzania inasonga mbele kwa kasi sana. Lakini sio tu kusonga mbele kwa kasi, kiwango ama viwango vya kazi zinazoendelea kufanywa kwa awamu hii ni kubwa sana. Tumetizama namna ambavyo kazi inavyoendelea, namna ya material inavyoenda, sijui ukubwa wa kazi unavyoenda ni kwa kiwango kikubwa sana. Na nilikuwa namuuliza engineer, anasema kiwango cha kazi kinavyofanyika ni kwa 99% kama sio 100%, kwa maana ufanisi wa kazi, ubora wa kazi na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo tunasema tunapongeza sana awamu hii ya tano kwa kazi nzuri inavyoendelea kufanyika, lakini tumeona mradi unavyoenda kwa spidi sana, ni kiwango ambacho hatukuwahi kukizoea kifanyika. Wafanyakazi wanafanya kazi usiku na mchana. Kimsingi tunachoweza kusema Tanzania sasa inapaa, na tuendelee kujiamini, tuendelee kuamini na kwamba Chama cha Mapinduzi kinavyoendelea kutimizwa, ilani yake inavyoendelea kutekelezeka, ni hakika Watanzania waendelee kuiamini na waendelee kukiamini chama kwa miaka mingine inayokuja, kwa sababu tunayo imani kubwa itaandikwa nyingine 2020 kwenda 2025, 2025 kwenda 30. Tutaandika vitu vizuri na vikubwa zaidi kwa ajili ya kuboresha nchi yetu kwa mapana na marefu. Kwa hivyo jambo hili ni jema sana na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na endelee kuchapa kazi. Hongereni sana. CCM oye! CCM oye!
Bila shaka nilikuwa na vijana kutoka UVCCM wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma, na usichoke kuendelea kuitizama Reli TV kutokana na matukio mbalimbali yanayojitokeza, na nina hakika vijana wamejifunza mengi sana kupitia mradi wetu unaoendelea wa SGR, reli ya kisasa. Na hapa tuko katika handaki namba 2, wamepata kujionea mengi sana humo ndani, yani watu wanachapa kazi usiku na mchana. Hakika serikali ya awamu ya tano inafanya vitu vingi sana kupitia uongozi wake wa Rais John Pombe Magufuli. Asanteni, naitwa Aziza Charles, uendelee.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.